Torati kwanza, nina masomo mengi, kama nitayapitia yote sawa. Tuna Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 9 na kuendelea mpaka wa 11. Alafu tuna Malaki sura ya 3 kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 12. Alafu mwisho tutamalizia na Yoeli sura ya 2 mstari wa 25 hadi 27. Kwa hiyo kama sijapita kwenye Malaki basi utaenda kusoma nyumbani. Bwana asifiwe. Twende kwenye Kumbukumbu la Torati kwanza, alafu nitaenda kumalizia na Yoeli sura ya 2 mstari wa 25 hadi 27. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari ni wa 9. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Sema amen. Mbona leo mmezubaazubaa? Kuna shida gani? Sema amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako tena zaidi. Ndio, nasoma. Utakapokwisha kuingia katika nchi akupaye Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanaye au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako atawafukuza mbele yako. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako, maana mataifa haya utakayowamiliki huwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao, bali wewe Bwana Mungu wako akukupa ruhusa ya kutenda haya. Namba 15. Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi. Msikilizeni yeye. Sema msikilizeni yeye. Rudia tena. Rudia tena. Naomba hiyo mic hii mimi sitaki, itanisumbua. Umeme ukiwa mdogo inasumbua. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwekee hai kidogo. Wote wametoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena. Anasema utakapokwisha kuingia katika nchi akupaye Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano ya machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanaye au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Kwa nguvu. Sema amen. Nyanyua mikono yako, punga namna hii kama unampenda Yesu. Ndio. Bwana asifiwe. Hapa Biblia inasema watu wengi wamekuwa wakifika mahali wakielemewa, huenda kwa waganga, kutafuta waganga kwa ajili ya maisha yao, kwa ajili ya maisha ya watoto. Lakini unaweza ukawa unasali na mtu, tuko wote hapa, lakini bado wanakwenda kwa mawitch doctor kutafuta habari za maisha yao. Mkasome Mathayo sura ya 2 yote, alafu mtaangalia habari ya wale mamajusi, ambao wale mamajusi walikuwa ni Kama kuna watu walikuwa hawajui, basi wale walikuwa ni wachawi, ndio waganga wakuu, wanajimu, wanaopiga ramli na kufuatilia nyota. Wao ndio watu wa kwanza kuweza kuiona nyota ya mashariki. Sasa ukiisoma Kumbukumbu la Torati, Biblia inasema utakapokwisha kuingia au kupata neema ya Mungu, fundisha watu walioko nyuma au katika taifa ambalo utaenda, uwafundishe kwamba wasiende kwa waganga kwa ajili ya maisha yao, bali wamtafute Mungu aliye hai muweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli utakuta mtu anamtaka Mungu, lakini bado ana mairizi, bado ameenda kwa waganga kupiga bao kwa ajili ya maisha yake. Unapochukua hatua ya kwenda kupiga bao, maana yake umeenda kutafuta miungu mingine ambao mungu huo sio Mungu, bali ni mungu wa kienyeji au mungu wa kichawi. Tafsiri nyingine ni kwamba umeenda kujimaliza, ndio maana yake. Sasa unapopata shida au matatizo ya aina yoyote, lazima utafute watumishi wa Mungu wenye neema ambayo wamepewa na Mungu ya kuweza kukufungua na kukuvusha katika tatizo lako. Patie Bwana makofi ya shangwe. Miezi hii ya 12, kama sisi Wachaga, naona Wachaga wengi wako hapa, wengine watasafiri kwa siri na wanaenda kweli, wanachinja mbuzi kwa ajili ya kumkumbuka bibi au babu. Nataka nikuambie, Biblia inasema katika kitabu kile cha Mhubiri, mtu akishakufa ni amekufa, hana lake tena, hana sauti tena, bali unapoenda kutambika, maanake unaenda kufufua majina yasiyofaa. Ndio maana amesema pale mwisho, asionekane mtu anayetambika wala mtu anayepandisha pepo. Maana kuna wengine wanakwenda wanapandisha mapepo, wanaanza kuuliza habari zao au habari za watu wengine au habari ya jirani yake kwamba je, ni mchawi? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana muombaji ni lazima Mungu amfunulie kila kitu kinachoendelea na maisha ya watu. Na kama wewe sio muombaji, sio rahisi Mungu akufunulie vitu. Utakuwa unafunuliwa mauzauza tu, na mwisho wa siku ukiwaambia watu ndoto zako, watakuambia nenda kwa waganga, kuna babu yuko mahali fulani, hebu nenda kwa huyo babu. Bwana Yesu asifiwe. Hasa sana wakina mama wakijifungua watoto wakiwa wachanga, mtoto anapolia sana anatafuta nafasi ya kwenda kwa mganga akapiga ramli kwamba kwa nini mtoto wangu analia namna hii. Nataka nikuambie kuna chango, maziwa, ule uchafu ambao mtoto alinyonyea tumboni kwa mama yake. Sasa unakuta inawasumbua kwa sababu tumbo linakuwa sasa, anaponyonya tumbo linazidi kujipanua. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima vilete shida, mtoto lazima aumwe. Wengine wanakaa mpaka miezi 3 na wanapona, na kama ni cha kichawi, ukija tukiweka mkono mtoto anaacha kulia.